Tuzungumzie nyimbo yako ya Only You. Tunaona saizi na viewers zaidi ya 600,000 kwa mwezi mmoja. Mapokezi yake yamekuwaje?
Ya mapokezi mazuri. Mimi ngoma zangu zote hazinaga zile fujo za makelele za kwamba ukipita kila kona lazima usikilize, lakini vichwa vya watu vio vinaingiza nyimbo zangu automatically. Na leo tukitaka kuipiga kwenye show utaona watu watakavyoipokea. Mapokezi ni mazuri, mnapata feedback sio za Tanzania tu, hata za nje, Marekani, ndugu zetu wa Afrika ambao wanaishi nje, Australia, America, Europe, Congo, huko sehemu mbalimbali, Kenya, ngoma inaenda. Lakini sisi unajua sisi ni watu ambao tunafanya muziki ambao hatuna zile mafujo mafujo kwenye mitandao, lakini tunafanya muziki bila kutafuta attention, lakini zinaenda kistaarabu. Tulikuwa tunasubiri rais aapishwe, tunashukuru mambo yameenda mazuri. Rais yetu mpendwa ambao tunampenda sana Baba Magufuli kashapata tena mitano mingine. Sasa hapa tunarudi kwenye kazi, tunasubiri tu akishaachia internet tunaanza kufumua ngoma zingine. Tuna album mzima kabisa, ni mwanzoni mwa Disemba tunaitambulisha, afu tunaanza tour tena upi, tunaanza tour mikoa baada ya mkoa. Tutaanza Dar es Salaam kutambulisha album mzima, baada ya pale tunaanza sasa mkoa baada ya mkoa tunatambulisha album.
Ruby amefanya kama ni cover ya ule wimbo wako ambao uli mapenzi na nini ya kwa namna alivyopita na uthubutu wake pia, kuna contact yote ambayo mliingia ama ikoje?
No, mimi naweza kuweka comment zangu ni kwamba amefanya vizuri, ni nyimbo mzuri ambao Yako Wapi Mapenzi ni nyimbo ambayo ilinitambulisha Tanzania, ndio nyimbo ambayo ilinipa mimi umaarufu 2006, ndio nyimbo ambayo ilitoka ikawa kama wimbo wa taifa. Ni wimbo kubwa sana, ina historia kubwa kwenye maisha yangu. Ndio ngoma ya kwanza mimi naimba Tanzania. Naimba hiyo kwa mapenzi kwa sijui Kiswahili. Nilikuwa naandikiwa na translate, napata naandika kwenye Kiswahili, alikuwa Lingala, mtu anatranslate kwa Swahili. Nikaenda studio nilikuwa sijui Kiswahili. Nilivyotoka ikawa hit song kubwa sana. So leo nikiona mtu anairudia, niko proud, hamna shida, na amefanya vizuri, ameimba vizuri. Na Ruby, watu kama wajui Ruby ni alivyokuwa anaanza muziki, ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi sana, yani alikuwa kama mdogo wangu. Boss Ruge ndo alinitambulisha Ruby anavyokuja THT. Boss Ruge akanitambulisha Ruby, nani Ruby. So nilikuwa namshauri vitu vidogo vidogo. Alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo zangu tangu zamani. Na tena pia show zangu nilikuwa namshirikisha, ananifanyia back vocal. Nimeimba naye sana kuna ma interview, nilikuwa nampeleka paka kuna interview tunaimba naye. Umeona? Namkubali, anajua kabisa mimi namkubali sana. Alafu yeye mwenyewe ananikubali sana. Kwa hiyo ni mtu ambao tangu anaanza muziki nilikuwa karibu naye, namshauri vitu, mpaka nampeleka kwenye maredio tunafanya interview, naimba naye, ziko YouTube interview kibao naimba na Ruby, show kibao nilikuwa nampeleka ananifanyia back vocal. Ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, so ana talent sana, anajua kuimba.
Na alikushirikisha pia.
Kushirikisha maana yake nini?
Yaani alikutaarifu kwamba anataka kufanya kitu fulani.
No, sio lazima mjue kama ni taarifu, kwa sababu niliona kama kuna sehemu vyombo watu wanataka kuchochea, kunaona kama niliona baadhi ya watu wanataka kujua kwamba inasemekana kwamba hivi na hivi na hivi, lakini tusiende huko, hamna kitu kama hicho, tuachane nao. Ni mdogo wangu, hata aniombe asiniombe, ana ruksa kurudia ngoma yangu. Si mbaya, ni mdogo wangu. Kwa upande wangu wasanii wa dance, kuwa na hit song nyingi ni ngumu. Nimeweza kutengeneza hit song za kutosha ambazo zinanibeba mpaka kesho. Ona tu nikigusa tu baby wangu sura ya Barbie, utaona watu wanapiga kelele. Christian Bella asubuhi imefika, utaona watu wanapiga kelele. Nimetengeneza hit song ambazo zinadumu. Hata nisipotoa hit mpya paka miaka 30 40 nakuja, nikija kwenye stage nikiimba nyimbo zangu ambazo nimetengeneza zaidi ya 15, watu wata enjoy muziki. Kwa hiyo nimeweza kutengeneza hit song na pia discipline. Kuwa na discipline ni muhimu sana. Discipline pia ni muhimu sana. Kuheshimu watu, discipline ya kazi nini. Amielele ya dunia itapita, Mungu akikujalia usidharau wenzio. Ukipata kidogo saidia wasiojiweza, tenda mema duniani usingoje shukrani. Kuna binadamu ni wajabu sana, hawapendi kuona maendeleo ya wengine, watakuchekea usoni ukiwapa kisogo, wanakumaliza kabisa, hawana maana. Watakufata kama unacho, ukikosa kabisa wanakumaliza kabisa. Sikia, mwenzako akipata usinune, fanya na wewe ujitume. Chuki haiwezi kupa ufalme, yeah. Pambana, lima kesho uvune. Mambo ya binadamu.